Asante kwa kuendelea kuichagua Clouds Habari, na sasa nikukaribishe katika habari kimataifa. Umoja wa Afrika unakabiliwa na changamoto ya matatizo ya kifedha katika utekelezaji wa operation za kulinda amani. Na mapigano yamerejea nchini Sudan Kusini kati ya serikali na waasi walio watiifu kwa aliyekuwa makamu wa rais wa nchini humo Riek Machar. Taarifa zaidi na Gwalugano Mwakalobo.
Makamu mwenyekiti wa kamisheni ya umoja huo Erastus Mwencha ameeleza wasiwasi kuhusu hali hiyo na kusema umoja huo unasumbuliwa na changamoto za bajeti ya operesheni zake katika nchi za Afrika, hususan bajeti ya kikosi cha kulinda amani nchini Somalia, AMISOM. Mwencha ameongeza kuwa hali hiyo imetokana na kutotengwa bajeti kutoka Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya. Naibu mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika amesema tangu miaka 9 iliyopita Umoja wa Afrika umetuma askari wake nchini Somalia kwa ajili ya kupambana na ugaidi na kwamba uhaba wa fedha, zana na vitendea kazi kwa taasisi hiyo unatia wasiwasi. Zaidi ya wanajeshi 22,000 wa Umoja wa Afrika wamepelekwa Somalia kwa ajili ya kupambana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab na kurejesha amani katika nchi hiyo iliyoharibiwa kwa vita. Nihitimishe kimataifa kwa kusalia barani Afrika. Mapigano yamerejea nchini Sudan Kusini kati ya serikali na waasi walio watiifu kwa aliyekuwa makamu wa rais nchini humo Riek Machar. Ripoti kutoka jimbo la Upper Nile zinasema kumekuwa na mapigano makali ndani na nje ya mji wa Malakal ambapo wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wanawahifadhi watu walioachwa bila makao. Msemaji wa jeshi amesema kuwa idadi ya watu waliojeruhiwa haijajulikana mpaka sasa kwa kuwa vita hivyo vinaendelea. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umezitaka pande hasimu kusitisha uadui na kutekeleza makubaliano ya amani ya mwaka 2015.
Mwisho wa habari kimataifa, na sasa niangalie ujumbe ambao umenitumia hapa kupitia akaunti yetu ya Facebook. Kuna huyu anaitwa Mahamudu Mbwana kutoka Gairo. Yeye anasema ni jambo zuri haswa kwa kuwa itakuwa na usafiri wa kutosha, pia treni hizo zikianza safari zake umeme usikatwe, maana tumezoea kuona umeme ukikatwa mara kwa mara. Ujumbe huu ni kuhusiana na Tanzania kuanza kutumia usafiri wa treni za umeme. Kuna ujumbe mwingine kutoka kwa Omari Mshauri, yeye anapatikana Kisarawe, Pwani. Anasema ni hatua nzuri katika kuyaendea maendeleo, kwani kutarahisisha mambo mengi katika sekta ya usafirishaji. Na Jacob Mhema wa Ifakara, Tanzania, yeye anasema ni jambo jema sana kuanzishwa ujenzi wa reli hiyo, katika hakika Tanzania inaendelea. Asante kwa wote ambao mmetutumia ujumbe kupitia akaunti yetu ya Facebook. Na sasa ni zamu ya mwenzangu Fatma Likwata aweze kukupeleka viwanjani.